Halo, utakuwa nami kwa majina naitwa Mwalimu MNALI. Katika mada hii tutajifunza namba mzima kwa ujumla. Asante. Katika mada hii ya namba mzima tutajifunza mambo yafuatayo. Kitu cha kwanza, ndugu mwanafunzi, tutajifunza kuandika nafasi ya tarakimu katika namba, lakini pia tutajifunza kuandika thamani ya tarakimu katika namba, lakini pia tutajifunza kuandika namba kirefu na kifupi. Pia tutajifunza kuandika namba kwa maneno na kwa tarakimu. Lakini kitu cha tano tutajifunza kuunda namba kwa kutumia namba tarakimu ulizopewa, aidha namba ndogo au namba kubwa kwa kutumia tarakimu ulizopewa. Na kitu cha mwisho tutajifunza matumizi ya abacus. Asante sana kwa kunisikiliza. Sehemu ya kwanza ni kutambua nafasi ya tarakimu ya namba, na tuanze moja kwa moja kwenye eneo letu la kwanza. Kwanza unatakiwa ufahamu kuwa nafasi ya tarakimu ya namba tunatambua kuanzia upande wa kulia, na kwenye mpangilio huo nafasi ya thamani ya tarakimu kuanzia upande wa kulia, sehemu ya kwanza inakuwa ni mamoja, inayofuata inakuwa ni makumi, inayofuata inakuwa ni mamia, inayofuata inakuwa ni maelfu. Baada ya maelfu inafuata makumi elfu, inayofuata inakuwa ni mamia elfu, yanafuata mamilioni, makumi milioni, mamia milioni na mabilioni. Kwa hiyo ndugu mwanafunzi, unatakiwa kuhifadhi huo mpangilio wa namba kwa utaratibu niliokupa kuanzia kwenye mamoja hadi kwenye mabilioni. Lakini pia kama unaishia kwenye darasa la sita, ukiishia kwenye makumi milioni au mamia milioni sio mbaya, ingawa unatakiwa uishie kwenye mamilioni. Ila ukifanya mazoezi zaidi nahisi sio mbaya kukifahamu kitu cha mbele ukiwa hapo nyuma, kitakusaidia hapo mbeleni. Lakini pia tuangalie mfano mfupi, tumepewa 69,647. Kwenye namba yetu saba ni upande wa kulia, sita ni upande wa kushoto. Tulisema tunaanza na upande wa kulia, na ukiangalia mpangilio ambao nimeutoa hapo, tumesema kwamba kwenye upande wa kulia ndiko tunakoanzia namba moja. Kwa hiyo saba itakuwa ni mamoja, nne itakuwa ni makumi, sita itakuwa ni mamia, tisa itakuwa ni maelfu na sita itakuwa ni makumi elfu. Kwa hiyo namba yetu tutaisoma 69,647. Kwa hiyo hivyo ndio ambapo inatakiwa kuwa.